Jina langu ni Rogers Kilu kutoka AIC Changamwe Youth Ministry. Nakaribisha katika ibada yetu siku ya leo kiongozwa naye Kasisi Abel Kaloki. Karibuni tubarikiwe.
Majina yangu ni Abel Kaloki, AIC Changamwe. Mungu akubariki sana. Kichwa changu cha somo ya leo kinatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mwisho wa fungu hilo, lakini ni kwamba zaidi tutaangalia kutoka mstari wa 5 mpaka mwisho wa Mwanzo sura ya 6. Kichwa cha somo langu siku ya leo kinahusu mada inayosema salimisha maisha yako. Salimisha maisha yako. Habari hii katika sura hii ya Mwanzo 6 inazungumzia wakati Mungu alipomwambia Nuhu atengeneze safina. Na kusudi la Mungu amwambie Nuhu atengeneze safina ni kwamba katika hiyo sura ya 6 hii ambapo tunasoma kuna yale mambo ambayo yalifanya Mungu amwambie Nuhu atengeneze safina ili kwamba maisha yake na ya jamii yake na mtu yule yeyote ambaye atakuwa amesalimisha maisha yake kwa Mungu awe salama. Hasa yale mambo ambayo yalimwambia asalimishe maisha yake yameandikwa hapo. Nasoma kwa kifupi, panasema mstari wa 5: Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mabaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni mwa nchi, na pia na chochote ambacho Mungu pia alichokuwa amekiumba akasema nitakifutilia mbali. Nataka niseme hivi, mpendwa msikilizaji unayenisikiza, ni kwamba wakati huu Mungu akimwambia Nuhu atengeneze safina, ulimwengu ulikuwa umefika kama pale umefika sasa. Na kwa mada ya kwamba kichwa changu kinachosema salimisha maisha yako, nataka nizungumzie zaidi niweke mambo matatu ambayo yatatuleta pamoja katika kufahamu vizuri kitabu hiki. Jambo la kwanza, tunapoangalia kuhusu salimisha maisha yako, panazungumzia sehemu hii inazungumzia Mungu kumwambia Nuhu atengeneze safina. Kutengeneza safina kuna mambo matatu ambayo yana maana sana. Jambo la kwanza, Mungu kumwambia Nuhu atengeneze safina. Safina hii inazungumzia kuhusu wokovu. Jambo la pili, safina hii ambayo Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina inazungumzia rehema ama huruma za Mungu. Na jambo la tatu, sehemu hii ya Mungu kumwambia Nuhu atengeneze safina inazungumzia kuhusu pia yale maandalizi ya ile safina kutoka mwanzo mpaka mwisho iishe, na ni kwamba lakini kuna kitu ambacho pia ni cha maana sana katika hiyo safina ambacho Mungu pia ni kizuri alimwambia Nuhu akaweze kuweka, na ni mlango. Unaposoma katika huu mstari wa 16 ya hiyo Mwanzo 6, niseme hivi, Mungu aliangalia ulimwengu na neno linasema akaona kwamba kila kusudio la mwanadamu ni kutenda mabaya, na chochote mwanadamu anachofikiria ni uovu. Na ni kwamba akamuinua mtumishi wake Nuhu. Nuhu wakati alikuwa muda wa miaka yake ama umri wake ulikuwa ni miaka 600, lakini ni kwamba neno la Mungu linazungumzia kwamba Mungu alimuinua Nuhu awe mhubiri wa wakati ule. Na ukweli wa mambo ni kwamba Nuhu anaitwa mhubiri wa haki, a preacher of righteousness. Na Nuhu alihubiri muda wa miaka 120. Wakati anapotengeneza gharika, Nuhu akawa wanahubiria watu, lakini ni kwamba aliwahubiria akiwaambia Mungu ataangamiza ulimwengu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu. Mungu chukizo la wanadamu limemfikia na dhambi za mwanadamu zimemfikia machoni pake, na ni kwamba Nuhu akawa akihubiria watu watubu dhambi zao, na kutubu dhambi zao Nuhu aliwaelekezea kuingia katika safina. Aliwaambia kwamba safina hii ninayotengeneza ndiyo itakuwa salama yetu, ndiyo itakuwa salama yetu wakati Mungu ataleta ghadhabu. Na kwa muda huu wa miaka 120, 120, watu hawakusikia neno la Mungu. Ni kwamba neno la Mungu lilihubiriwa na mtumishi huyu, na ni kwamba hakuna yeyote alisubutu kukubali. Nuhu ni yeye na mke wake na vijana wake watatu na mabibi zao vijana watatu ambao walisikia neno hili, na baadaye Mungu akawaambia katika sura ya 7 ya hiyo Mwanzo, Mungu akawaambia ingieni kwa safina, kwa sababu baada ya siku 7 italeta mvua. Mungu alileta mvua. Habari hii Yesu alizungumzia vizuri sana katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 26 mpaka 31. Ni kwamba Yesu alitoa mfano akawaambia wanafunzi wake kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwana wa Adamu. Akawaambia kama vile wakati wa Nuhu watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakipeana kwa kuolewa na hata kufanya mambo ya kila kawaida, shughuli za kila siku, ndivyo hivyo itakavyokuwa. Na hata Yesu akatoa mfano mwingine katika hiyo hiyo Luka, hiyo mstari unaoendelea 17, akasema na hata hivyo hivyo kama vile pia Luti alivyosikia neno la Mungu, Mungu alivyosema nitaangamiza Sodoma na Gomora, na Luti akasikia neno la Mungu na akatoka mbio sana Sodoma na Gomora, ya kwamba akasalimisha maisha yake. Neno linasema kwamba Mungu alinyesha mvua ya moto kutoka mbinguni ikaangamiza Sodoma na Gomora. Yesu ni kwa nini alisema kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama vile ilivyokuwa wakati wa Luti? Ni kwamba mpendwa, nataka niseme hivi, wakati huu, wakati wa Nuhu hata wakati wa Luti, neno linasema kwamba watu walikuwa wanakula, hata sasa tunakula, wanakunywa, tunakunywa, watu wanaoana, ndio mambo yanaendelea. Walikuwa watu wakilima mashamba, wakifanya biashara na hata wakijenga manyumba. Hata sasa tunafanya kazi za kila siku. Lakini Yesu kuzungumzia kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ni kwamba aliwatahadharisha watu kwamba hata yeye atakuja ghafla hivyo hivyo bila watu kujua. Na niseme hivi, nimesema Nuhu aliambiwa na Mungu tengeneza safina ili kwamba ukaweze kuwa salama. Safina inazungumzia kuhusu usalama ama wokovu. Ni kwamba wakati huo hakuna chombo chengine ambacho Mungu alitoa ambacho kinaweza kuokoa mwanadamu isipokuwa ni safina. Na ni kwamba Mungu kumwambia Nuhu tengeneza safina, na watu wanaosikia neno langu waingie, wakubali waingie kwa safina, kwamba nitaleta ghadhabu. Ni kwamba watu hawakusikia. Na ni kwamba hata sasa, mpendwa, nataka niseme kama vile Mungu alivyotoa safina iokoe maisha ya watu, na ni kwamba hakukuwa chombo chengine kingeweza kuokoa maisha ya watu wakati huo isipokuwa ni safina. Na hata sasa, mpendwa unayenitazama, nataka nikwambie kwamba hakuna Chombo chengine ambacho sisi wanadamu tunaweza kupata salama isipokuwa ni kuwa ndani ya Yesu. Matendo ya Mitume 4:12 inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ukweli ni kwamba hakuna wokovu mwingine ambao tumepewa sisi sasa wanadamu ambao tunaweza kuokolewa nao, neither hakuna jina lingine ambalo tumepewa sisi ambalo tunaweza kupata wokovu kupitia kwake isipokuwa ni kupitia kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, kama vile hakukuwa njia ingine ambayo Mungu angeweza kuokoa watu wakati wa Nuhu na chombo chingine chochote isipokuwa ile safina, na hata sasa wakati huu hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu anaweza kuokoa, ambaye Mungu anaweza kuokoa mwanadamu nayo isipokuwa ni kupitia katika jina la Yesu. Hakuna wokovu mwingine. Chombo hicho safina ilileta usalama, ulileta wokovu, waliokoka walioingia ndani. Hivyo na sisi sasa wokovu wetu unapitia tu kwa Yesu Kristo. Na pia hakuna jina lingine ambalo linaweza kuitwa ili likaweze kumbadilisha mtu maisha, kama vile hakukuwa vyombo vingi, hakukuwa safina mbili. Neither hata sasa hakuna wokovu mara mbili. Wokovu uko mara moja kwa Yesu Kristo. Majina hayako mawili, ni jina tu la Yesu Kristo ambalo linaokoa. Na maanisha hivi, hakuna, there are no two saviors. We only have one savior who is Jesus Christ. Na ni kwamba Mungu anataka tukaweze kuokolewa katika njia ya mwanao Yesu Kristo. Na niendelee kusema maneno haya, kama vile nimesema, hakukuwa safina mbili lakini moja. Kwa hivyo pia hakuna mwokozi wawili, ni mwokozi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine ya watu kuokolewa nayo isipokuwa ni njia ya Yesu. Kama vile hakukuwa wakati huo njia nyingine ya kuokoa watu isipokuwa ni safina. Basi hata sasa hatuna njia nyingine mwenye dhambi awezaye kuokolewa kwayo isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Warumi 10 mstari wa 13 panasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana Yesu Kristo hakika ataokolewa. Jambo la pili, tumeona jambo la kwanza ni kwamba safina hii inatuonyesha, inatuleta kwa wokovu. Jambo la pili, safina hii inatueleza kwamba Mungu aliwapenda watu, na ni kwamba kwa sababu aliwapenda watu, Mungu ana huruma. Mungu ni wa huruma. Ni kwamba Mungu huyu ambaye ni wa huruma, licha kwamba wakati wa Nuhu aliwapatia watu nafasi wakaweze kuokoka, alimuinua mtumishi wake akahubiri muda wa miaka 120, lakini watu walipuuza neno la Mungu. Ni kwa nini walipuuza neno la Mungu? Ni kwa sababu hawakumpenda Mungu. Ni kwa nini hawakuokoka? Ni kwa nini walipuuza huruma hii ya Mungu ambaye amewapatia kupitia kwa neno ambalo lilikuwa limehubiriwa na mtumishi wa Mungu? Ni kwa sababu mioyo yao ilikuwa iko mbali sana na Mungu, hawakutaka kutenda mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie hivi, mpendwa ndugu yangu, Mungu kwa wakati wake ulipofika na akaona watu hawa wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Ukienda katika sura 7 ya Mwanzo, alimwendea mtumishi wake Nuhu akamwambia, sasa Wewe na jamii yako ingia katika gharika sasa, kwa sababu wakati umefika wa mimi niharibu ulimwengu. Na Mungu alitenda mambo haya. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mungu kwa huruma zake ziliwateremkia watu wajue kwamba Mungu anawapenda, lakini watu walikuwa na shughuli nyingi, hawakuwa wakimjali Mungu, hawakuwa na wakati wa kumsikiza Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu Nuhu, Mungu akamtazama akasema, wewe unastahili. Nuhu alimpenda Mungu. Nuhu moyo wake ulikuwa uko mbele ya Mungu. Nuhu na wanawe na mke wake na mabibi za watoto wao walimtii Mungu. Ni kwamba walikubali hizi rehema ama huruma za Mungu, na ni kwamba na wakatii na wakaingia katika safina wakasalimika. Nilitangulia kusema kwamba chombo hiki safina, jambo la kwanza kinatuonyesha wokovu ambao tunapata kutoka kwa Mungu. Tumeona kwamba Mungu baada ya kuangamiza ulimwengu, Mungu alitoa njia ya watu wasalimike na ni safina, lakini watu wakakataa mwito wa Mungu. Lakini waliokubali ni Nuhu na familia yake, na wakaingia na wakawa salama. Tukaona jambo la pili, Mungu akawa na huruma, akawahurumia, na ni kwamba na akapatia mtumishi wake muda wa miaka mingi mpaka akakamilisha kutengeneza safina, na ni kwamba ilipokwisha, ni kwamba Mungu akamwambia mtumishi wake, ingia katika safina usalimikike. Na ni kwamba aliingia yeye na familia yake, na baadaye tunaona sasa Mungu akifunga mlango katika hiyo sura ya 6 na mstari wa 16. Mungu akafunga mlango, na neno la Mungu linasema, na Mungu sasa akaleta ghadhabu ya maji dunia nzima, na ni kwamba Mungu aliharibu ulimwengu wote. Jambo la tatu tunajifunza kwamba hakukuwa na njia nyingine ya kuingia katika hii safina isipokuwa ni kupitia kwa mlango. Mungu alimwambia Nuhu ule mstari wa 16 kwamba akamwambia maneno haya, uifanye safina mwangaza, ukamlike juu kiasi cha mkono mmoja tu, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Mungu alimwambia Nuhu pia tengeneze mlango. Mpendwa, nataka niseme namna hii. Hivyo hivyo ni kwamba kama vile hakukuwa chombo chengine ambacho kingeokoa mwanadamu Mungu alichotoa wakati huo isipokuwa ni safina. Watu walikataa kuingia, Nuhu akaingia. Hakukuwa na huruma zingine, Mungu ni wa huruma, na ni kwamba alihurumia watu na wakahubiriwa wakakataa kuingia. Hapa jambo la tatu linatuleta, Mungu alipomwambia Nuhu akaweze kuweka mlango mahali pake, na ni kwamba baada ya Nuhu kuingia pale, Mungu alifunga huu mlango, na ni kwamba na gharika ikaja, ghadhabu ya Mungu ikanyesha. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 4:14 mstari wa 6 panasema maneno haya: mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nataka niseme hivi mpendwa, hakuna njia yoyote ambayo mimi na wewe tunaweza kupitia na kuokoka kwayo isipokuwa ni kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia yetu. Akasema mimi ndimi njia. Njia ya wapi? Njia ya kwenda kwa Baba, njia ya kwenda mbinguni, njia ya kusalimika. Na njia hii nataka nieleze vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume Njia hii inaelekeka vizuri wakati wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, wakati Simoni Petero alipowahubiria kanisa la kwanza Jerusalem, alipohubiri kuhusu Kristo na watu wakauliza, na tufanye nini sasa? Akawaambia, tubuni dhambi zenu na mkubali Yesu. Mpendwa, njia ya kufikia Mungu ni kupitia kwa Yesu Kristo. Ndiye njia, na njia hii ni katika hali ya kuzitubu dhambi zetu, dhambi ambazo zinaweza kufanya tukose wokovu huu, tukose wokovu huu, tukose kumuona Mungu, tukose kwenda mbinguni, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yako yametushika. Yesu alisema kwamba kama vile ulivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakiona, na akasema na hata kama pia wakati wa Luti watu walikuwa wakila, wakinywa, wakijenga, wakiuza, wakinunua na wakijenga manyumba. Lakini ni kwamba wakati ulipofika, Luti akatambua njia na akasalimika kwa kukimbia kutoka Sodoma na Gomora, akaokoka. Wakati wa Nuhu aliingia na mlango ukafungwa. Mpendwa, mimi na wewe kusalimika ni kuingia katika chombo hiki ambacho ni Yesu Kristo, ambao ndio wokovu wetu, ndio salama yetu, na ni kwa huruma za Mungu ambazo Mungu Baba amekupenda wewe na mimi, akatoa nafasi ya mwanao Yesu Kristo, ambao ni kupitia kwa jina lake. Unapoliita jina la Yesu Kristo, mpendwa, unaokoka. Hakuna njia nyingine, hakukuwa safina nyingine, safina ilikuwa moja. Mpendwa, niseme maneno haya. Nuhu aliingia katika safina mahali pa salama, na Loti akatoka Sodoma na Gomora hadi awe salama. Na wewe ingia katika Yesu uwe salama. Toka katika dhambi, usiangamie milele. Peana maisha yako kwa Yesu, utembee na Mungu. Mungu akubariki. Mshiriki mwenzangu, na ni kwamba tuendelee tukutana katika mitandao. Usisahau nambari zangu za simu utaziona kwa simu yako, na hata pia usisahau pia tunapokutana mahali hapa ni kwamba tunawaletea ujumbe wa Mungu. Endelea kusupport ministry ya Mungu na Mungu atakubariki. Ni kwamba tunashukuru Mungu kwa wote ambao wamejihusisha wanaofanya kazi hii ya kunakili mahubiri haya na kuwatumia kwenu. Mungu akaweze kuwabariki sana. Usisahau paybill namba yetu utaiona iko pale. Tuma sadaka zako kwa njia hii, support kazi ya Mungu. Usimame na kazi ya Mungu. Tuma mafungu yako, tuma vile, fanya kazi ya Mungu kama vile wewe unafanya ukiwa kanisani, ili kwamba kazi ya Mungu iendelee mbele. Tuombe. Mungu wetu, twashukuru, tunasema ni asante kwa neno lako, asante kwa sababu unatupenda. Mungu wetu, inuliwa, tukuka. Asante kwa ajili ya yote ambaye atasikia ujumbe huu utakayefikia Mungu, nenda Mungu kaweze kunena na yeye. Mungu wetu, kaweze kusalimisha maisha yetu kwako, ni kwamba hakuna wokovu mwingine nje yako Yesu Kristo. Hakuna huruma zingine zinazopatikana kwa Mungu isipokuwa ni kupitia kwako Mungu wetu. Hakuna njia nyingine ama mlango mwingine wa kuja kwako isipokuwa ni kwa wewe mwana wa Mungu. Asante kwa sababu mwema, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.